Karibu sana me every day. Oh, Gospel Matters, Gospel Matters. Gospel Matters.
Ujambo mtazamaji wa Alama Online TV, na huu ni wakati mwingine tena, ikiwa ni siku nyingine tena, kama ilivyokuwa ada, ni sehemu yetu maalum ambapo katika kipindi hiki cha GospleMatters huwa tunakutana na baadhi ya wasanii waimbaji wa nyimbo za Injili kama ilivyo ada. Na leo tena tumebahatika kutembelewa na mwanadada Mlimbwende ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Hujambo?
Sijambo, habari yako?
Njema za siku.
Nzuri, mzima.
Kwema. Mtazamaji kwanza anatamani kufahamu majina yako.
Majina yangu naitwa Madam Laurencia K. Chuma.
Okay.
Ndio.
Wewe ni mkulima, mfugaji.
Mimi ni mwalimu wa Blessing Professional Training Center.
Okay. Mtazamaji anatamani kufahamu hasa pengine background kidogo ya huyu madam mwimbaji wa nyimbo za Injili. Pengine wewe hadi kufikia hapo, siri ya mafanikio yako ni nini hasa?
Siri ya mafanikio yangu kikubwa sana namtegemea Mungu, kwa sababu bila yeye hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika.
Okay.
So namtegemea Mungu kwa kila jambo ambalo nahitaji kulifanya, namtanguliza kwanza yeye.
Okay. Okay.
Ndio.
Sawa. Na pengine umezaliwa wapi?
Mimi nimezaliwa Mwanza, wilaya ya Ukerewe, kijiji cha Bwilo.
Okay.
Ndio.
Kama ulivyosikia majina yake halisi kabisa ya kiserikali, lakini ndo hayo ambayo unatumia katika sanaa hii ya uimbaji bila shaka.
Ndio ninayotumia hayo majina.
Okay. Unatamani kufahamu mengi zaidi kutoka kwa mwanadada mwimbaji wa nyimbo za Injili kama vile ambavyo umemsikia. Mtazamaji anatamani kujua ilikuwaje hadi ukaingia kwenye tasnia hii sasa, kwa sababu kuna wengine atakwambia nilioneshwa, mwingine atakwambia no, baba yangu ni mwimbaji tangu muda mrefu.
Kuingia katika tasnia ya muziki, kwanza nimezaliwa kwenye mazingira ya Kikristo, na katika kulelewa nikakua katika mazingira ya kiimani ya Kikristo, ambavyo toka nikiwa mdogo kipaji changu kilianza kuonekana nikiwa kama na miaka 6.
Okay. Okay. Okay.
So ndani ya miaka 6 hiyo nashukuru familia yangu upande wa baba aliniwezesha kufika kuwa naimba katika mikutano ya Injili, kunapokuwa na mikutano ya kidini nikiwa na miaka 6.
Ukiwa na miaka 6 hapo. Okay.
Mdogo kabisa yani. Lakini kulingana na hivyo nilivyokuwa naendelea kuimba, sema kwa hali ya vijijini unakuta sasa mzazi anakuwa hajui talent ya mtoto ni nini.
Okay.
Lakini baadaye nilivyokuja kujitambua mimi kama mimi ndo nikaamua nisimame kama mimi mwenyewe.
Mazingira ya kijijini na karama ambayo ulikuwa nayo kidogo, utaona kuna ugumu katika kuhakikisha kwamba unaitendea kazi.
Ndio.
Changamoto hasa ilikuwaje mpaka unakuja kufikia hatua ya kwamba sasa ninajitambua kwamba mimi ni nani na ninaweza kufanya nini kupitia kazi hii?
Mimi ninachopenda kusema ni kwamba changamoto ni nyingi sana. So cha kwanza, ukiwa kijijini wazazi hawaelewi kusema kwamba mtoto ana kipaji, na wazazi wengi unavyoelewa vijijini unakuta hawathamini kile kipaji ambacho mtoto alichonacho.
Kipindi kile. Ndio.
Wanataka wampangie kile wao wanachofanya nini, wanachokiona kwamba anaweza kukifanya.
Okay.
Lakini kuliko kile kipaji ambacho Mungu amekiweka ndani. So kama kitu chochote Mungu amekiweka kwamba hiki ni cha kwako, kitabaki kuwa cha kwako tu, hata mzazi apinge.
Okay. Okay.
Kitabaki kuwa cha kwako. Kwa hiyo kwa mazingira ilikuwa ni ngumu sana. Na hata wakati naimba umitashumita wakati huo, walimu wa shuleni, mwalimu alikuwepo, mwalimu mmoja tu ambaye alikuwa anaweza kujua kwamba huyu ana kitu fulani ndani yake.
Okay.
Lakini akawa anajaribu sana kuongea na baba yangu, baba yangu akawa haelewi.
Okay.
So nikasema sio mbaya kwa sababu wazazi wenyewe hawajaridhia, huwezi lazimisha.
Okay.
Ila kama Mungu amekusudia, itafika wakati nitafanya. Na kweli Mungu si mwanadamu.
Okay.
Yeye akisema amesema. Na usipofanya sometimes Mungu anakuwa na onyo.
Okay.
Kwa hiyo lazima ukubali kutii sauti ya Mungu.
Okay.
Kama wazazi walikataa, imefika wakati Mungu akasema nimekupa sauti ili uniimbie. Ndio maana nikaamua kwamba nisimame kama mimi kuingia katika tasnia hii sasa kwa uhalisia ambao Mungu amenipa.
Okay. Ehe. Aha. Sasa pengine tuanzie hapa. Changamoto ya kimazingira kule nyumbani kwanza ulifanikiwa kuishinda.
Natamani tuanzie hapa, historia ilikuwaje ni kwa ujumla siku ya kwanza mpaka unaanza kutoa huduma na watu wanaanza kukuona, lakini tuje tuguse mpaka ile siku ya kwanza unakwenda kuingia studio, vocal room nasema.
Ndio. Kwa mazingira kwanza ilikuwa ni ngumu. Cha kwanza capital, ile pesa ya kusema kwamba utaenda kurekodi nyimbo, unafikiria kwamba utaitoa wapi hiyo pesa.
Okay. Ndio.
Yale nyimbo umeshaziandaa lakini pesa hauna mfukoni.
Okay.
Huwezi kwenda kwa mtu tu ukasema kwamba nina nyimbo naomba basi unirekodie.
Okay.
Hapana. Kwa hiyo kwa mazingira hayo ilikuwa ni ngumu, kipesa ilikuwa ni ngumu. Lakini nilikuwa najitahidi kila ambacho nakipata kidogo, najaribu kubageni kwamba hapa hata kama nitatumia matumizi yangu hiki kingine nikifanye kwa ajili ya Mungu.
Okay.
Kwa hiyo nikaweza kufanikisha kufanya audio kwa misingi hiyo, kwa process hizo.
Lakini studio ulikuwa unakusikia tu.
Yeah, studio ukweli sikuwa kwamba ni mgeni sana kwa sababu mimi kwaya ya nyumbani nimeanza kurekodi Feba Radio Arusha, kwaya ya nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo kwa vyombo vile vilivyokuwa nyumbani pale sikuwa mgeni wa muziki, kulingana ile nikiwa mtoto mdogo.
Okay.
So sikuwa mgeni studioni.
Okay. Nimekuuliza hivyo kwa sababu kwanza nitamani tufahamu familia yako ilikuwa ina silika hiyo ya uimbaji au haikuwa na silika hiyo. Kwanza ninashukuru kwa mujibu wa historia yako inaonyesha kwamba familia yako yenyewe ilikuwa ina silika hiyo ya uimbaji. Mimi nilitamani nijue zaidi hasa pengine una album
Kwa sasa nina album.
ngapi?
Kwa sasa nina album moja ambayo ya pili naitarajia si muda mrefu.
Okay. Albamu ya kwanza ina jina gani hasa?
Albamu ya kwanza ina jina la Yesu ni Komando.
Yesu ni Komando.
Ndio.
Ehe, na ya pili inayokuja kabla tujarudi kwenye
Ya pili inayokuja inasema acha watu wakudharau, ila Mungu iko siku yako, Mungu ambayo yeye anaijua.
okay. Okay.
Ndio.
Twende kwenye Yesu ni Komando. Kuna waimbaji wengi tofauti tofauti wamekuwa wanatoa album zenye majina tofauti kulingana na yeye vile alivyoona, kulingana na vile ambavyo yeye amemtafsiri huyu Mungu.
Ndio.
Kwako ilikuwaje hasa ambao ukafikia hatua kumuita Yesu ni Komando?
Kwangu mimi ni mazingira magumu sana.
Okay.
Baada ya changamoto, changamoto, changamoto. So lakini ilipofika siku kuita Yesu ni Komando, kwanza wimbo, kuna nyimbo ambazo mtu unatunga wewe kama wewe, lakini kuna ujumbe ambao unaletewa hata ukiwa kwenye usingizi.
Okay. Okay.
So katika kupitia wimbo huo nilivyokuwa katika mazingira hayo, ndio maana nikaamua kuita hiyo albamu Yesu ni Komando.
Unaweza ukashiriki na sisi hayo mazingira? Mtazamaji anatamani kufahamu kidogo.
Mazingira hayo sasa kwa hapa sio rahisi kusema kwamba utaweza kuyashiriki kwa sababu mazingira niliyokuwepo ilikuwa ni ngumu sana.
Ehe. Ehe. Okay.
Ndio.
Lakini alikuwa ni magumu sana hadi kafikia hatua kumuita Yesu ni Komando.
Magumu sana. Ndio.
Kwa maana hiyo utunzi wa nyimbo hizi ulikuwa ukiendelea wakati upo katika mazingira haya magumu.
Ndio. Ndio.
Ugumu ulikuwaje na ulipataje muda wa kwenda studio, mazingira hayaruhusu?
Ugumu ulikuwa hivi, nilikuwa ninaumwa sana, sana, sana kiasi kwamba sijiwezi. Lakini katika kuumwa kule ndo nilikuwa naletea sasa ujumbe huo wa nyimbo wakati ninaumwa kiasi kwamba siwezi fungua mdomo, lakini nilichokuwa natumia ujumbe ule unakuja usiku, nachukua tu kalamu na daftari, naambia nisogezeeni hapa, naandika mwenyewe kwa kutumia mikono yangu.
Okay. Okay.
So sikuwa naweza kutamka, lakini ule ujumbe nilikuwa naweza kuandika kwenye karatasi. So baada ya kupona ndo nikaanza sasa sauti, kwa sababu nilivyokuwa napewa huo ujumbe nilikuwa kama vile ninapewa na sauti ya kuperform.
Okay.
So nikawa nakumbuka ile sauti, nakumbuka na yale maneno.
Okay.
Ndio.
Pengine mtazamaji, kwako wewe ambaye muda huu huenda upo kijijini katika mazingira ambayo wao wanasema nani supportive, hayaruhusu sana. Maandiko matakatifu yanasema enendeni ulimwenguni kote mkatangaza habari njema kwa kila taifa, kabila na kuendelea. Unakutana na changamoto fulani fulani ambayo muda mwingine nakupa ugumu sana kuhakikisha kwamba ujumbe huu ambao uko nao kupitia karama yako imekuwa ni vigumu kuhakikisha kwamba basi unaufikisha katika mataifa, makabila na watu tofauti tofauti waweze kukutana na nuru hiyo. Leo mimi nakutia moyo kupitia historia ya mwanadada hapa. Nadhani kuna kitu ambacho unaendelea kujifunza, lakini endelea pia kubaki hapo hapo kwa sababu yako mengi ambayo utakwenda kujifunza zaidi.
Karibu Tanzania every day. Oh, Gospel Matters, Gospel Matters.
Gospel Matter.
Mtazamaji anatamani kufahamu, pengine unaweza kumtia moyo kidogo.
Ya mtazamaji huyo anayenitazama hapa kwa sasa, mimi namtia moyo kwamba hapaswi kukata tamaa.
Okay.
Kila jaribu linalokuja lina mlango wake wa kutokea. Na kila kitu kilicho kwako kinachokuja ni kigumu kwako, lazima kina sababu.
Okay.
Kwa hiyo mtazamaji kama mtazamaji au mtu yeyote anayepitia hapaswi kukata tamaa. Cha msingi ni kumwomba Mungu na kunyenyekea chini kwa Mungu. Mungu yeye anafanya kila kitu.
Okay.
Ndio.
Mtazamaji, tumekutia moyo hapo kwa changamoto fulani, kuna kitu ambacho natumai ya kwamba umekwisha kujifunza, lakini pia endelea kusalia pamoja nasi kwa sababu yako mengi sana ambayo tumekuandalia katika kipindi kizuri, kipindi chako pendwa cha Gospel Matters. Lakini pia tutoe shukrani za dhati sana kwenu Furaha Kefu kwa chakula bora kabisa. Furaha Kefu anapatikana Mafinga mjini katika jengo la magereza. Ninadhani kwako mtazamaji, huenda mara moja moja unatamani kutoka out kwenda kupata kinywaji, chakula bora. Mimi ni kushauri tu ya kwamba unaweza ukafika kwa Furaha Kefu moja kwa moja hapo katika majengo haya ya magereza kama nilivyosema, na ninaweza nikataja nambari zao za simu 0756 01 47 47. Hao ni Furaha Kefu kwa chakula bora, vinywaji bora, huduma bora. Tukutane pale Furaha Kefu kwa ajili ya kuendelea basi kujiburudisha zaidi kiafya. Nirudi kwako sasa tena.
Karibu.
Bado sijapata nyama nyama kwenye Yesu ni Komando. Komando ninavyofahamu, kwanza ni mwanajeshi huyu ambaye amepitia katika mafunzo magumu sana na yamemuimarisha kwa namna moja ama nyingine, na kwa lugha nyingine hakuna kinachoshindikana kwake. Unadhani huyu Yesu ambaye ni komando kwako alikushindia nini hasa?
Huyu Yesu kuwa komando kwangu ni kwamba amenishindia na mengi kupitia lile jaribu nililokuwa nalipitia wakati huo.
Okay.
Nikaamini kwamba Yesu ni komando kwa sababu kulikuwa hakuna mwanadamu yoyote ambaye angeweza kuponya au kurudisha afya yangu katika hali ya kawaida, isipokuwa nilimuita yeye Mungu na akaonekana.
Okay. Okay. Okay.
Ndio. Ndio maana nikasema kwangu ni komando.
Twende kwenye albamu ya pili sasa. Inakwenda kwa jina gani ulitaja nakumbuka?
Nimesema albamu ya pili inayokuja inasema hivi: acha watu wakudharau, acha wakusimange, kesho yako ipo, Mungu anaijua.
Okay. Okay. Kwa mantiki hiyo sasa, katika hii albamu ya kwanza kuna nadhani kuna huu wimbo ambao umebeba jina la album, Yesu ni Komando. Wimbo wa pili unaofuata ni wimbo gani?
Wimbo wa pili unaofuata ni Kanisa la Leo.
Kanisa la Leo.
Ndio.
Limefanyaje kanisa?
Kanisa la Leo. Kanisa la Leo, wimbo unaelezea kwamba kanisa la leo, ukimaanisha kwamba watumishi wengi makanisani leo wamekuwa ni kama wabaguzi fulani.
Okay.
Mtu akiwa na mali kanisani anakuwa wa kwanza kipaumbele kanisani, lakini yule ambaye hana mali kanisani hana kipaumbele.
Okay. Okay.
So unakuta anakuwa kama vile ametengwa, lakini Biblia inasema hivi, Mungu hana ubaguzi, ametuumba wote.
Okay.
Kama ametuumba maskini na tajiri, it means kwamba wote tunafanana. Yeye ndo ametupa uhai, yeye ndo anatupa uzima kila itwapo leo.
Okay. Okay.
Lakini imefika wakati makanisa mengi yamekuwa na changamoto hiyo kwa ubaguzi, kwamba mtu ambaye hana mali, wewe hauna sauti. Yule ambaye ana mali kanisani ana sauti.
Okay.
Ndio.
Mtazamaji, mimi ninaamini ya kwamba yako mengi zaidi ambayo unaendelea kujifunza kutoka kwa mwimbaji huyu ambaye tuko naye. Lakini hii ni Gospel Matters. Ni jukumu lako pia, jukumu letu kuhakikisha kwamba habari hizi basi zinakufikia vilivyo. Lakini pia unaweza kutuma ujumbe, na nikwambie tu ya kwamba nasi tutakwenda kusoma. Kwa wewe ambaye bado haujasubscribe, ni jukumu lako pia kusubscribe. Kwa wewe ambaye pia haujatuma ujumbe, andika ujumbe, aidha kuuliza swali, wa kututia moyo au ujumbe wote ule, kisha nasi pia tutakwenda kusoma kwa uaminifu kabisa kabisa. Pengine mshirikishe kidogo mtazamaji tunapokwenda kumaliza maliza sasa.
Ndio.
Ni jambo gani unadhani na unatamani aweze kusikia kutoka kwako ambalo unaamini kwamba kuhusu hilo hajui kuhusu wewe, lakini akijua basi naweza likampush kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Jambo ambalo mimi nafikiri jambo ambalo mtazamaji anaweza akakusudia kupata kwangu zaidi sana ni kumtia moyo Pale kwa kitu chochote anachokifanya hapaswi kukata tamaa.
Okay. Okay.
Anabidi akifanye yeye kama yeye, asiangalie wanadamu, asiangalie marafiki. Kama ameamua kujitoa kwa ajili ya Mungu, afanye kwa ajili ya Mungu tu.
Okay.
Ndio.
Na albamu hii sasa wewe unaiuza kwa njia ya mtandao au kwa njia ya hard copy, kwa maana kwamba CD?
Kwa njia ya mtandao.
Unaiuza?
Ndio.
Okay.
Ndio.
Ehe, njia nyingine?
Njia nyingine ni hard copy.
Tunapokwenda kumaliza sasa, mtazamaji anatamani kujua Yesu ni Komando. Pengine atasikia sauti yako kidogo.
Ndio.
Ehe, na baada ya hapo tutakwenda kusema neno la mwisho.
Sawa. Yapo majeshi mengi sana duniani, yapo majeshi mengi sana duniani, jeshi la angani na jeshi la nchi kavu, jeshi la wananchi na jeshi la majini, jeshi la magereza na jeshi la mgambo, na mengine mengi zaidi ya hayo, na mengine mengi zaidi ya hayo. Jamani, jeshi la Yesu.
Okay.
Jamani, jeshi la Yesu.
Mimi binafsi na sauti ya 39 kwako mtazamaji ambaye ulikuwa unaendelea kutufuatilia. Kama nilivyosema, leo katika kipindi cha GospleMatters tulikuwa na mwanadada mwimbaji mwenye sauti yake nzuri kabisa katika karama ya uimbaji. Nadhani kuna kitu ambacho umejifunza, kuna kitu ambacho kimekutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, lakini pia usichoke kuendelea kutufuatilia kupitia Alama Online TV. Na nikwambie tu kwamba hiki ni kipindi kizuri cha GospleMatters. Waliotupa nguvu mpaka hivi sasa mimi na mwanadada ukapata nafasi ya kututazama. Hawa ni Furaha Kefu kwa chakula bora, vinywaji bora, huduma bora. Kutana na Furaha Kefu, wanapatikana katika majengo ya magereza pale stendi kuu ya Mafinga kwa chini kidogo hapa. Hivyo basi tenga muda wa kutoka out na washikaji, toka out na ndugu kadha wa kadha na familia vile vile. Una neno la mwisho kwa mtazamaji?
Neno la mwisho kwa mtazamaji, napenda kusema kwamba mimi niko tayari kwa mialiko. Niko huru kabisa.
Okay.
Niko tayari.
Watajie mawasiliano yako.
Amina. Okay, kwa mawasiliano mtazamaji anaweza akanipata kwa namba ya simu 0755 243 720.
Okay. Okay. Okay.
Ndiyo.
Na mitandaoni pengine?
Mitandaoni ananipata kwa jina la Laurencia Kamata.
Mtandao upi?
Mtandao wa YouTube.
Okay.
Ndio.
Facebook, Instagram, wala namba ya WhatsApp?
Hapana. Hapana. Namba ya WhatsApp ni hiyo hiyo 0755 243 720.
Kwa kipindi kama hiki tukutane tena wakati mwingine, nasi hatuna mengi. Hawa ni Alama Online TV. Jukumu letu ni kuhakikisha unakwenda kupata habari kadha wa kadha. Hatuna mengi zaidi ya kusema. Bye bye.
Twajifunza mengi mazuri kuhusu Injili na huduma yako. Karibu sana me every day. Oh, Gospel Matters, Gospel Matters. Gospel Matters.